Tumefika hapa kwenye ujenzi wa kituo cha afya Matetereka ambao unatekelezwa katika kijiji cha Mwande, kata ya Matetereka. Tunamshukuru sana kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kutoa fedha kwa ajili ya kuwajengea Watanzania wanaoishi Matetereka kituo kizuri kabisa cha afya, ili kusudi kuepuka na changamoto ambazo walikuwa wanazipata kwenda kupata matibabu mbali zaidi ya kilomita 30 mpaka 40 huko Madaba. Leo amewaletea fedha zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kuweza kujengewa hii miundombinu ya afya na hatimaye watu waanze kupata matibabu. Wito wetu kama Chama cha Mapinduzi, tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kulinda na kuitunza miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuijenga. Amewajengea. Miradi hii sio ya Samia, miradi hii ni ya wao wenyewe, wananchi wa Matetereka. Lakini pia tunaendelea kuwasihi hata wataalamu wetu wa halmashauri ambao ndio wanatekeleza mradi huu, basi wakamilishe eneo kipande ambacho kimebaki. Lakini tunashukuru kwa sababu leo wametuahidi kwamba mpaka itakapofika mwezi tarehe 30 mwezi huu wa Oktoba, watu wataanza kupata huduma za afya. Kwa hiyo shime tu kwa wataalamu hawa kwa ahadi hii waweze kuisimamia na kuitekeleza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwajali Watanzania, imewajengea miundombinu hata ya madarasa kwa watoto, lakini barabara zimekuwa zinapitika bila shida wakati wote wa jua na mvua, lakini pia kuendelea kuwaletea umeme, maji na huduma mbalimbali za kijamii.
Kwa hiyo tayari tuna watumishi ambao watakuja katika miundombinu hii ambayo ni mipya, na tunatarajia kituo hichi kiweze kufaidisha eneo hili ambalo liko milimani, ni eneo liko mbali na huduma zile za hospitali kubwa ya wilaya, na kituo hichi kitakapokamilika kabisa kitakuwa na uwezo wa kutoa huduma za upasuaji hasa ule wa dharura kwa kina mama wajawazito, na hii itasaidia katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto, na vile vile kituo hichi kitasaidia zaidi katika kuleta huduma karibu ya wananchi ambao wako katika hili eneo ambalo liko mbali na makao makuu ya halmashauri.
Kwa wamama wajawazito wanapata changamoto kubwa, kwa sababu anavyoanza kuumwa uchungu atoke hapa mpaka akafike zahanati ya Matetereka, lakini inapowezekana kwenda hospitali ya Madaba inatakiwa usafiri wa gari, tunalipa shilingi 6,000 mpaka Madaba.
Lakini baada ya kukamilisha hiki kituo tutakuwa tumepunguziwa adha kubwa sana ambayo itatusaidia wanakata wa Matetereka. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kututazama kwa namna moja au nyingine.